Katika gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa hapa ambayo imeandikwa ni bandari kwa lipuka, wateja 24 kufilisiwa kwa kutorosha makontena, kampuni 210 zapigwa marufuku kutoa mizigo, wafanyakazi wageni kupimwa kilevi magetini. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 3. Habari nyingine ambayo vile vile imeweza kuchomoza katika magazeti mengi ya leo ni meneja wa fedha ATCL asimamishwa kazi. Naam, gazeti hili la Habari Leo limepambwa na habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akionyesha kitabu cha sheria ya mwaka Zanzibar, na baada ya kukizindua rasmi katika kilele cha siku ya sheria huko Zanzibar. Habari nyingine, Muhimbili ya ng'ara siku 100 za Magufuli, mapato ya paa, upatikanaji dawa waongezeka asilimia 96. Na hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira na yenyewe ilikuwa na habari hiyo ya makampuni 210 yatumbuliwa TPA. Habari nyingine ni ya ATCL, ufisadi wa kutisha ATCL, shirika la kamuliwa likiwa hoi bin Tabani Komoro. Gazeti la Uhuru, hiyo ndio habari kubwa ambayo niliweza kudokeza kwamba imeweza kupambwa na magazeti mengi ya leo. Lakini habari nyingine Tanzanite 1 wapewa onyo, na habari hiyo ya ufisadi wa mamilioni ya fedha ATCL, Uhuru nalo limeandika. Habari nyingine, Dr. Shein asema watumiaji wa mitandao kuweni makini. Habari nyingine, mwanamke jasiri anyang'anya majambazi bunduki risasi 27. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 4. Gazeti la Raia Tanzania, bomoa bomoa mawaziri wawili watupiana mpira, mmoja akacha shughuli Jangwani akimbilia Masaki. Haya, kuna majipu ATCL, Mbarawa charuka. Habari ya Tanzanite 1 yaitunishia serikali, makala Maswi wa kero na dharau wamtia mbaroni meneja. Gazeti la Mtanzania na likiandika majipu 210 bandari, makampuni yazuia kutoa huduma, yamu ya vigogo wafanyabiashara wakubwa. Kontena la angukia magari 7, ni watu watatu wamejeruhiwa vibaya na magari 7 kuharibiwa katika ajali iliyotokea jana eneo la Tabata, Dar es Salaam. Milioni 700 za mng'oa kigogo ATCL. Na habari hii ya kuanguka kwa kontena ikiwa imeonyeshwa hapa katika gazeti hili la Mtanzania, ni lori ambalo lilikuwa na kontena likiwa limepinduka eneo la Tabata Matumbi. Na tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari hizo. Yanga yashtuka, siku mbili hazitoshi kumchinja mnyama. Simba hatubahatishi. Simba mmesikia Cannavaro amerudi. Naam, gazeti la Bingwa. Gazeti la burudani lenyewe likiandika Simba ya watosa wazungu, Samatta mzigoni tena Ubelgiji, Yanga yafunguka, Mourinho safi Man U, Leicester City kwa msosi balaa, mastaa Simba wachunguzwa. Gazeti la Spoti Starehe, Mourinho asema anakuja Man United, lakini wabaya wa Yanga mafia wamhofia Tambwe Ngoma, wawapiga magoti wapinzani wao, striker wao wanaotamba waonywa. Haya, wajua wabaya wa Yanga, ukipata gazeti la michezo unaweza kujua habari hizo kwa undani zaidi. Lakini Mayanja Liwing wazinguana kivipi? Spoti litakujuza zaidi. Gazeti la Mtanzania lenyewe likisema Yanga kuimaliza Simba Pemba. Gazeti hili lingine likisema Raia Tanzania, Yanga ya haha kuikabili Simba kwenda Mauritius kesho. Tanzania kuanza na Shelisheli ni chini ya miaka 17 Afrika. Gazeti la Uhuru lenyewe likisema Yanga yalia hujuma, Mayanja iteka Simba, Zidane amtesa Hazard. Majira lenyewe likiwa na habari hiyo ya Yanga washtukia hujuma safari ya Mauritius, ilikuwa wakai uwanja wa ndege masaa 7, wavunja safari jana kuondoka kesho kwa ndege ya kukodi. Na kamilisha basi dondoo za magazeti ya awamu hii ya kwanza. Gazeti hili la Habari Leo kurasa za michezo likiandika Yanga yaipigia hesabu Simba, lakini kipa Simba atamani kuongoza ligi.